Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Bunge limewanyoa magavana pamoja na mawaziri bila maji pale ilipopiga kura ya kuwanyima fahari ya kupeperusha bendera ya kitaifa kwenye magari yao. Endapo Rais Uhuru Kenyatta atatia kidole kwenye mswada huo, basi kikomo kitatiwa kwenye mdahalo uliokuwepo kwa muda tangu serikali za kaunti kuanzishwa. Wabunge ambao wameunga mkono hatua hiyo walisema kwamba bendera ya taifa imetumiwa vibaya na wahusika hao kuvunja sheria za barabarani, hususan kwenye msongamano ya magari na hata kuwahangaisha wapinzani wao. Frank Otieno basi anatupa dondoo za mswada huo.
Magavana wa kaunti zote 47 wamefahamika kwa miondoko yao ya fahari popote wanapopita au kukongamana. Magari yao yamekuwa na bendera ya taifa, ishara ya ofisi wanazozisimamia, na kile wanapopita upepo wa ubabe wa mamlaka. Mdahalo wa asubuhi ya leo katika bunge la taifa ulikuwa mswada wa sheria uliowasilishwa na mbunge wa Eldas Adan Keynan mwaka uliopita. Mswada unaotaka bendera ya taifa kupeperushwa tu kwenye magari ya rais na naibu wake, jaji mkuu na spika wa bunge la taifa na bunge la seneti. Mswada huo unalenga kuwavua magavana na mawaziri fahari ya kuipeperusha bendera ya taifa endapo rais atatia sahihi kuufanya kuwa sheria.
I rise to give the following statement regarding the business.
Kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale, hata hivyo, alijaribu kuufanyia marekebisho mswada huo baada ya mbunge wa Tiaty Asman Kamama kupendekeza marekebisho hayo, akitaka mawaziri waruhusiwe kuipeperusha bendera ya taifa, lakini wazo lake lilipingwa kwa kura 74 dhidi ya 51. Bendera kwenye magari ya magavana imedaiwa kuwa imetumika vibaya kuonyesha majivuno na baadhi ya viongozi hao wakidaiwa kukiuka sheria za barabarani na kuwahangaisha wapita njia kwa mbwembwe zao. Mswada huo ukipitishwa na kuwa sheria, basi itakuwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya kwa mawaziri kukosa bendera kwenye magari yao. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.